Haya, TWPG, twende Tabora.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Hospitali nyingi zinatoza wanawake wajawazito wanapokwenda kujifungua. Hospitali ya Kitete ni moja kati ya hospitali ambazo zinatoza wakina mama. Anapojifungua mtoto wa kiume analipa shilingi 50,000 na anapojifungua mtoto wa kike analipa shilingi 40,000. Je, serikali imeweka tozo hii kwa ajili ya nini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, jambo hili tusumbua sana kwenye kampeni. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utoaji wa huduma za afya nchini unatolewa kwa mujibu wa sheria, sera na miongozo, ikiwemo utoaji wa huduma za afya kwa wajawazito katika shughuli za kujifungua. Mheshimiwa Spika, serikali imeelekeza bayana kwamba huduma za wajawazito na watoto wa chini ya umri wa miaka 5 zinatolewa bila malipo yoyote, na serikali inaendelea kusimamia utekelezaji wa sera na miongozo hiyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba baadhi ya maeneo kwa baadhi ya watumishi wasio waaminifu kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wanatekeleza kinyume sera na mwongozo huo, na kazi ya serikali ni pamoja na kupokea maoni ya waheshimiwa wabunge na kuyafanyia kazi. Naomba niachukue mawazo ya Mheshimiwa mbunge na nihakikishe kwamba tutaenda kuyafanyia kazi ili kuondokana na changamoto hiyo.
Asante, tuendelee waheshimiwa. Tatizo hili ni kubwa sana kwenye hospitali hasa za mikoa.